Karibu mtazamaji kwenye sehemu ya swala nyeti hii leo tukiwa tunazungumzia matatizo ya tumbo na matumbo. Na kwenye sehemu ya swali ama kauli yako hii leo kwenye mtandao wa Twitter tumekuuliza, tunapoingia msimu wa sherehe za Krismasi tuchukue tahadhari zipi za mitindo ya kula ili kuzuia mchafuko wa tumbo? Tunapoingia msimu wa sherehe za Krismasi tuchukue tahadhari zipi za mitindo ya kula ili kuzuia mchafuko wa tumbo? Unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @mkapombe ama @KTNNews ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya harafa 22155. Hapa studioni kama nilivyokuarifu awali tuko naye Daktari Steven Cairo. Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante sana. Ni mara ya kwanza kufika hapa na hii matatizo ya tumbo ni mengi sana. Ndio tunatibu kila siku kwa kliniki zetu.
Na matatizo ya tumbo yanatokana tu na chakula ama kuna mengine ambayo husababisha matatizo kwa tumbo na matumbo?
Kwa kweli matatizo ya tumbo kama vile nimeweza kusema ni mengi sana, na wagonjwa wengi wakati wameamka kwenda hospitali wengi wanakuwa na magonjwa ya tumbo. Tukumbuke kwamba tumbo ni kama maneno yote, magonjwa mengi chache ndio ya chakula. Kuna ingine mingi ambayo kuna shida kwa system ya digestion na sio chakula. Na ni vizuri kutaja kwamba shida kubwa ambayo inakuwa na magonjwa ya tumbo ni kwamba ile matatizo mgonjwa ana complain inaweza kuwa ni matatizo, ni magonjwa tofauti tofauti. So inakuwa ngumu na ni kazi ya daktari kusikiza mgonjwa kwa makini, kujua kwamba hii complaints mgonjwa ako nazo ni ugonjwa gani, because ma complaints zinafanana na ugonjwa ni tofauti. So wagonjwa wengi wanazunguka sana wakiambia ni ugonjwa fulani, kumbe ugonjwa ile ako nayo sio hiyo.
Naam, na kuhusiana na ishara za matatizo ya tumbo na matumbo, utajuaje ni tatizo la kawaida na ile ambayo unastahili kwenda kwa daktari kupata ushauri zaidi?
Hiyo ni vizuri sababu vile umesema ni kweli, kuona watu karibu kila mtu kuna wakati anasikia tumbo ikiuma kidogo, amekula chakula kidogo imefura kidogo, na lakini anajua baadaye hiyo kitu inaisha. Lakini kuna wakati inafika mpaka mgonjwa anajua kwamba ili complaints ni mingi, uchungu imezidi, au amekula chakula kidogo tumbo imejaa gas, imefura, anakuta kwamba choo imekuwa sio ya kawaida. Na kuwa sio ya kawaida ni kwamba kuna ile constipation. Na hebu niseme kidogo kuhusu kusema kwamba choo sio ya kawaida. Binadamu kawaida anakuwa kwenda choo mara moja au mara mbili kwa siku, au anaweza saa ingine kuruka siku moja, lakini kuna ile abnormal ambayo anaweza kaa siku mbili tatu kwenda juu, ingine anaenda mara nne tano kwa siku. Hiyo yote sio kawaida, na ikifika symptoms kama hizo mgonjwa, mtu lazima ajue kwamba hii sio kawaida. Na wakati huo tayari ameenda kwa daktari, na daktari ni kazi yake kuuliza maswali mingi kujua ni ugonjwa gani hii ambayo imeleta hizi symptoms. Sababu kitu moja kutoka kitambo tujue kwamba complaints za tumbo, kitu moja ni uchungu. Na tukumbuke kwamba kutoka kitambo mtu akiumwa na tumbo akienda kwa daktari, kuna ile common statement kwamba either ni acidity au ni ulcers. Kumbe kuna magonjwa mengine mingi ambayo inaleta kuuma na tumbo na sio ulcers. Hao wagonjwa ndio tuko nao wengi na kwa shida, sababu wameenda kliniki mingi wanatibiwa ulcers, lakini daktari akisikiza mgonjwa ana maswali mengine mbili tatu ataongeza, ajue kwamba kuna vitu vingine mgonjwa ana complain ambayo inaenda pamoja na uchungu, ajue kwamba hiyo ni ugonjwa fulani na vile atasaidia mgonjwa.
Kwa hivyo magonjwa ni aina gani?
Magonjwa ni mzuri hiyo kuuliza. Wacha niseme kwamba tatizo ingine kabla ya kujibu wewe ni kwamba magonjwa ile common, na nitataja mbili ambao ndio mingi sana na wagonjwa. Daktari kudiagnose hiyo magonjwa haitakiwi kupima kitu kwa laboratory, ile kupima damu, kupima choo, kupiga scan, hata kupima vitu tunapima inaitwa endoscopy. Kuna magonjwa hiyo common sana ambayo inatokana na vile rhythm ya digestion inapotea. Na magonjwa wengi complaints zile muhimu kabisa wanakuja nazo ni ile tumbo inauma, au kama haiumi anakula chakula kidogo imejaa, imebloat, anasikia imejaa na chakula ni kidogo, anaweza sikia inachoma, anaweza tapika.
Na ya tatu anajua kwamba hiyo vitu yote inaenda pamoja na choo kuwa abnormal, kuwa sio ya kawaida, ni kwamba ako na ile tunaita constipation, anakaa siku mingi bila kwenda, au anajua kwamba anaenda mara mingi, mara tatu mara nne kwa siku kama choo nyepesi au diarrhea. Hiyo ndio commonest na ndio watu wengi wako nayo na ndio inakuwa diagnosed wrongly because inaitwa acidity or ulcers. Wanapewa matibabu ambao sio hivyo, wanaenda kutoka kwa daktari moja kwa mwingine, sababu wakipewa dawa ya acidity na sio acidity ni ugonjwa ingine. Wacha niseme jina moja tunapatia hii ugonjwa ni ile common inaitwa irritable bowel syndrome kwa Kiingereza, au in short inaitwa IBS. Hiyo ndio commonest, na wagonjwa kwa makliniki yangu karibu 70% wote wako nayo, na wakija kwangu wametibiwa karibu kliniki mingi, wakipewa dawa za ulcers. Kuna bakteria moja ambayo inaitwa H. pylori wamepimwa, na hiyo bakteria inapatikana na binadamu wa kawaida wengi. Daktari sababu amesahau hii ugonjwa ingine, akiipata nafikiri amepata ugonjwa, so wanaendelea kutibiwa kwa muda mrefu kwa hii bakteria inaitwa H. pylori, wanafikiri ni ulcers na hana ulcers. Na hao ndio wagonjwa ningetaka hata leo ni uzuri umeuliza swali ili niseme kwamba wagonjwa kama hao hawana ulcers, lakini wako na hiyo ugonjwa ingine ambayo daktari akiuliza maswali ambayo inafuatana na vile mgonjwa anasikia ataipata, na inaitwa IBS.
Naam, hebu tueleze kinachosababisha kufunga choo ama hiyo constipation unayosema.
Swali lingine mzuri, sababu kuna sababu kadhaa. Kwanza niseme kwamba kufunga choo ni tatizo mingi sana na watu duniani, na kama maneno magonjwa mingi ya binadamu kuna sababu kadhaa. Ile common sana ni ile imesema kwamba rhythm ya digestion kama inaenda polepole, ina slow. Vitu vingine ya udaktari ambao hatujui kwa nini watu wengine inaenda polepole. Ikienda polepole na choo iko, mwili inaendelea kazi yake ya kuvuta maji, choo inakuwa ngumu. Watu wengi wanaweza kaa siku 5, wengine wanakuja kwangu wanasema wamekaa wiki 2 hawajaenda na wanakula, wanajiuliza chakula inaenda wapi. Lakini kama sio system kwenda slow, kuna vitu vingine muhimu kama mtu akiwa na growth. Tunaogopa growth kama kansa, kitu inaweza kuwa imemea huko kwa tumbo nimefunga, choo ikikuja huko inakuta kuna block na haiendi. So hiyo pia ni kitu ambayo tunajua iko, lakini mgonjwa akikuja lazima tuulize maswali na tujue kwamba hakuna ile growth inazuia choo iende vile inatakiwa.
Naam, na kuhusiana na kuendesha, ni nini ambacho haswa wengi wanasema labda ule chakula ambacho hakikupikwa kwa mazingira yaliyo safi, ama kuna sababu zingine ambazo zinaweza kumsababisha mtu kuendesha?
Nayo pia kuendesha iko na vitu mingi ambayo inailete. Tuseme ile kawaida ni kama vile umesema, mtu ile inajulikana ni pahali mtu ameenda amekula chakula sio ya kawaida au kwa hoteli kidogo, the following day, siku ile inafuata anakuta tumbo inauma na ameweza kuendesha, ile kuendesha mara mingi na tumbo inauma. Ile karibu kila mtu atajua kwamba hii kwa kizungu inaitwa food poisoning, na hiyo ni kawaida na kila mtu amejidiagnose, amejua ndio hiyo amekula vitu mbaya. Na ni rahisi kutibu sababu daktari akijua, akiuliza hiyo maswali atajua hiyo sio kitu ingine na ataitibu kama vile inatakiwa. Lakini kuna sababu zingine zinafanya mtu apate choo ambayo si ya kawaida, ile diarrhea, kuhara. Kuna ugonjwa ingine moja kwanza, ile nimesema ile ya IBS. IBS tulisema kwamba hiyo rhythm inaweza slow, tena wengine inaenda haraka, alafu choo inakuwa ni kuharisha.
Haraka.
And ile kitu ambayo mgonjwa anajua sio ile food poisoning, ni kwamba hii inakuwa ya muda mrefu, inaenda inarudi, choo nyepesi ya maji mara tatu mara nne kwa siku, pamoja na ile vitu vingine nimesema inaenda pamoja na hiyo rhythm kupotea. Lakini kuna pia ingine ambayo tunaona na wagonjwa wengi ambayo sio food poisoning, sio chakula mbaya, lakini ako na ile infection ya bakteria zingine ambayo tunazijua. Ile kawaida tunajua kila mtu ni kama ile amoeba, typhoid, cholera. Pia hizo bakteria zikiingia huko unakuta choo imeanza, lakini daktari pia anajua kwamba sio kuharisha peke yake, itakuwa na kuharisha kulingana ni bakteria gani. Kuna kuharisha pamoja na choo ikiwa na damu, ikiwa na makamasi mingi, na pia daktari atasaidiwa na kujua kwamba hii kuhara haikuwako mbeleni, imekaa siku Siku mbili tatu, one week. Lakini lazima nimalize kusema kwamba kuna ugonjwa ingine ambayo sio mingi sana. Zamani ilikuwa tunaiona kwa wazungu, lakini sasa iko hapa kwetu. Sio infection, sio bakteria imeingia, sio ile rhythm kupotea. Na hii ndio nasema sababu inakuwa imesahaulika, sababu haipatikani haraka. Sisi tunajua kuitafuta. Mgonjwa anakaa anaanza kuhara polepole, inaongezeka bila kutibiwa, au wakati ameenda anatibiwa kama bakteria za kawaida, amepewa dawa za mimba na ile ingine wa daktari wanazoea kupatia watu. Mgonjwa anaona haishi, ikiendelea sana inazidi, inaanza kuwa kuhara iko na damu na makamasi. Na wakati huo ndio wanakuja kwetu, sababu daktari wale wengine wamejaribu kutibu, wanaona haifanyi kazi. Kuna ugonjwa hiyo ambayo inaitwa kwa jina tena ya kimedicine inaitwa ulcerative colitis, ambao diagnosis yake ni tofauti. Hiyo lazima sisi tusikize hivyo na kudiagnose ni kuweka kamera ndani. Kuna procedure yetu inaitwa colonoscopy, na tunaona lining ya large intestine imekulika, iko na vidonda, na tunajua hiyo ni ugonjwa tofauti kabisa. Na ni mzuri kupata hiyo ugonjwa sababu matibabu yake ni tofauti kabisa. Na tena nimesema kwamba imeanza kuonekana hapa, na vile tumeona tumezoea kutibu hii magonjwa ya kuhara kama ile ya kawaida. Wagonjwa wetu wakiwa na hii ugonjwa wameumia sana because daktari wameendelea kutibu ugonjwa hii kama ile ya kawaida na sio hiyo.
Naam. Kama hiyo, wakati ambapo mnafanya uchunguzi na mnafanya hilo jambo ambalo umesema ni colonoscopy, ni matibabu ambayo yanahitaji ni gharama kubwa ama ni kitu ambacho Mkenya wa kawaida anaweza kulipia?
Ni swali mzuri sababu ni procedure ambayo ni sio ya kawaida. Unajua test za kawaida ni ile kupimwa choo, kutolewa damu, kupigwa x-ray. Hii ni specialist examination sababu inataka mashini ambayo sisi specialist lazima tuweke ndani na inamulika ndani. So bei yake ni ghali kidogo. Unakuta mwananchi wa kawaida na hospitali dogo haina ile ujuzi, haina ile mashini na hapo ndio tatizo moja linaingia. Lakini tunajua kwamba wadaktari wale wako ile hospitali dogo wanatakiwa kujua kwamba hii mgonjwa akija akihara namna hiyo amemtibu mara mbili tatu, ajue huyo si mgonjwa wake, anatakiwa kuwatuma kwetu, sababu tunajua hii inaweza kuwa ile ambayo si ya kawaida na inahitaji kupimwa, na imeanza kuwa rahisi because kupima imeongezeka, inapimwa Kenyatta, inapimwa hospitali zingine za county siku hizi imeanza polepole na kwa bahati mzuri kupima hiyo itakuwa imeongezeka na wagonjwa watasaidika.
Kwa hivyo umesema ni kama shilingi ngapi?
Nataka kujua ni kama pesa ngapi, inategemea. Kulingana ni hospitali gani. First of all tuseme kwamba kama unaenda hospitali zile za private unaweza kufanyiwa colonoscopy uambie ni kama shilingi 20, no, no, sorry, 20,000, 20,000, wengine 30,000. Unaweza kwenda kwa daktari wengine anafanyia kwake kidogo, aangalie mgonjwa, si hakuna ile set amount, anaweza mwambia hata ni 15,000 anaweza lipishwa.
Naam.
Kuna hospitali zingine kama ile yetu ya Kenyatta na huko bei ni rahisi, anaweza lipishwa hata 5000, shilingi 5,000.
Naam, kuna Meshak Ochieng kutoka Migori ambaye ametupigia simu. Meshak, asante sana kwa kuweza kushiriki katika sehemu ya swala nyeti hii leo. Tuambie swali lako ama kauli yako.
Nilikuwa na Hello?
Halo, tunakusikia, uliza swali lako.
Swali langu nilikuwa naulizia kwamba na tatizo moja ambalo linanisumbua mara kwa mara, pengine labda kuhusu afya hapa inaweza nikasaidika kwa njia fulani kupata tiba kutoka kwenu.
Aha.
Na tatizo moja la haja kubwa, huwa inafika wakati kubwa nikiwa chooni, alafu baada ya kutoka choo chakula inaanza kurudi pole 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 pole, lakini kwa maumivu. Sasa nilikuwa naulizia labda hii tiba inahusikana na dawa za kienyeji au labda kutumia utaalamu fulani kutoka kwa madaktari.
Naam, asante sana Meshak Ochieng.
Yeah.
Umesikia swali lake daktari?
Nimesikia, lakini kuna pengine vitu kidogo sikusikia, lakini ile nimesikia ni kwamba tatizo lake ni kwenda choo ambayo anaenda lakini ina maumivu na haitoki haraka. Nafikiri ni maneno kama hiyo nilisikia akiuliza. Vile hatukusikia akitaja ni kama choo ni ngumu au ni nyepesi, sababu Wale wagonjwa ambao wana tatizo ya kwenda choo wako aina mbili. Kuna wale tulisema choo tayari ni ngumu, wamekaa siku 5 hawajaenda, imekauka, na wananiambia akikuja kwangu kwamba choo yangu iko ngumu, round kama ya buzi, na saa hiyo inakuwa ngumu kutoka, unasukuma ina maumivu. Na ina maumivu sababu ukisukuma sana kuna pahali pale chini inakata. Inakuwa ni kama crack na ina maumivu sana, inatoa damu kidogo. Lakini pia kuna watu wengine ambao sio ngumu choo lakini pia haitoki haraka. Sababu ya ile ugonjwa niliita IBS. Huko ndani ile kazi ya intestine haifanyi kazi, imeenda slow. Mgonjwa anasikia kuna choo, akienda kwa choo haitoki, anakaa anangojea ikuje, anasukuma kidogo, inakuja kidogo nyepesi. Wagonjwa wananiambia wanakaa kaa kwa choo kidogo hapo, wananiambia wanataka kwenda choo kwao nyumbani, sababu wakienda choo ya public atakaa sana, watu watauliza anafanya nini. Hiyo ndio matatizo mingi ambayo wagonjwa wako nayo, na najua yake lazima iwe hapo. Lakini ile kitu ningesahau kumwambia ni kwamba wale wagonjwa wako na shida ya kwenda choo, daktari ndiye anajua kwamba shida yake sio shida ya kwenda choo peke yake, inaenda pamoja na kula chakula kidogo na tumbo imejaa gas, imebloat, tumbo inauma, saa ingine iko na discomfort. Hiyo vitu ndio tunasema kwamba inaenda pamoja na tatizo la kwenda choo.
Naam, Alex Omondi ametupigia simu kutoka Kasarani. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye jukwaa la KTN sehemu ya swala nyeti. Tueleze swali lako. Alex Omondi, kama unatupata. Naam, inaonekana kuwa amepotea kidogo hapo.
Halo, habari yako?
Mzuri sana Alex Omondi kutoka Kasarani.
Yeah, yeah, habari ya leo.
Mzuri sana. Wewe hujambo?
Nataka kuuliza swali daktari. Habari ya daktari?
Mzuri.
Halo, habari. Swali langu ni hivi. Swali langu ni hivi.
Uliza.
Jambo sana. Swali langu ni hivi. Swali langu ni hivi.
Uliza Alex.
Oh, mimi nimesumbuka na tumbo karibu 2 months. Nimesumbuka na tumbo karibu na 2 months.
Endelea.
Sasa nauliza daktari,
Endelea, uliza.
Uliza swali.
Nimetibiwa ulcers hakuna. Nimetibiwa ulcers hakuna. Ya, nimetibiwa ulcers hakuna. Na nimesumbuka na tumbo sana. Sasa nilikuwa naomba kliniki yake iko wapi na anachukua AON, anachukua insurance.
Asante sana. Insurance tunachukua karibu zote, hiyo inasaidia sana kama uko na insurance. Lakini hiyo ni swali ambayo karibu wagonjwa wangu wote wanakuja nayo. Wakija kwetu, nilisema magonjwa ya tumbo iko shida ya ku diagnose, kujua ni gani. Nilisema kwamba wagonjwa wangu wote ni kama wewe, wamezunguka wana shida ya tumbo, wanatibiwa kama ulcers. Kumbuka nilisema kwamba kitambo mtu akiumwa na tumbo, shida yote ya kitanda tumbo inaitwa acidity, wanaanza kutibiwa ulcers. Lakini nilisema kwamba magonjwa nyingi kama yako inakuwa sio ulcers. Inakuwa ni kama vile tumesema ile mingi kabisa ni ile tumbo inauma, iko imejaa gas, huendi choo mzuri, na ndio haipatikani haraka because madaktari wengi wamekosa hii ugonjwa ya IBS. Kila wakati unaenda unapimwa choo, unapimwa damu, wengine wanapata hii bakteria nilisema inaitwa H. pylori ambayo imeconfuse sana sababu iko na watu normal, wakiipata wanafikiri wewe uko na ulcers, unatibiwa, unaona huwezi pona sababu ugonjwa wako haikuletwa na hiyo bakteria. Uko na hiyo ugonjwa ingine tunasema ambayo iko na, inauma lakini sio kuuma peke yake. So jibu ni kwamba wewe huna ulcers na kwamba ungekuwa na kama uko na insurance, hata kama huna insurance pia unaweza tafuta njia ile unaweza kuja kwa specialist utibiwe mzuri.
Naam, Daktari Stephen Cairo, tukimalizia labda unaweza kumuuliza mtazamaji mahali ambapo anaweza kukupata kama Alex Omondi, iwapo anataka kupata matibabu zaidi.
Sisi tuko Nairobi Hospital, lakini clinic pahali ambayo tunapatikana unaweza kutupata ni pahali inaitwa Adams Arcade, Kuna nyumba moja ambayo sio mzee sana inaitwa The Greenhouse, iko karibu na barabara na tuko first floor namba 19, na ukija huko utatupata.
Naam, asante sana Daktari Stephen Cairo ambaye ameweza kuwa nasi hii leo kwenye sehemu ya swala nyeti ambapo tumekuwa tukizungumzia swala la matatizo ya tumbo na matumbo. Kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, tutakuletea katika muda usio mrefu kwenye taarifa za KTN leo, lakini kwa sasa na kuacha na huduma ya kwanza. Asante sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Asante.
Hamjambo watazamaji, kwa majina naitwa Mary Njeri kutoka Kenya Red Cross Society. Tumekuja leo kuonyesha huduma ya kwanza kwa mgonjwa ambaye ana ugonjwa wa sukari. Halo, habari yako? Kuna shida gani?
Tu hivyo nimeumia.
Umeumia? Unakuwa mgonjwa? Ugonjwa gani? Diabetes. Unakunywanga nini?
Insulin.
Unajidunga insulin. Ulijidunga asubuhi?
Eh.
Ulijidunga? Na chakula umekula? Haujakula? Help, help. Niletee kikombe ambayo iko na maji na sukari. Haya, wacha kwanza tukusaidie. Koroga hapo ndani. Unaweza kukunywa maji? Haya, kunywa hii. Unajihisi aje sasa? Kwa sawa. Utapumzika tu hapo kidogo, alafu tukuangalie. Tumeonyesha huduma ya kwanza kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa sukari na anajifahamu. Sasa hivi tunaenda kuonyesha huduma ya kwanza kwa mtu ambaye bado ana ugonjwa wa sukari lakini amepoteza fahamu. Halo, habari yako? Kuna shida gani?
Sio kitu.
Aha, unakuwa na shida yote?
Diabetes.
Diabetes, unatumia dawa gani?
Insulin.
Ulijidunga asubuhi? Na chakula umekula? Help, help. Niletee maji na sukari. Haya, subiri tu kidogo, tutaenda kukusaidia. Amepoteza fahamu, tutamweka in recovery position. Tafadhali vaa gloves, first aid wangu. Tachukua kijiko. Kijiko ukiwa umeweka sukari, alafu uweke maji kidogo juu ya hiyo sukari. Hii sukari tutaweka chini ya ulimi wake. Kutoka hapo tutaangalia kama anapumua bado na kama pulse iko, zote ziko. Kwa hivyo tutasubiri sasa aregeshe fahamu. Halo, unajihisi aje? Uko salama? Tutakaa na wewe hapa mpaka uhisi fahamu vizuri.